Takwimu za Tume ya Taifa ya Uchaguzi hapa nchini INEC zinaonyesha ya kwamba kuna mikoa 10 ambayo ni vinara kwenye idadi kubwa zaidi ya wapiga kura. Mikoa hiyo ni pamoja na Dar es Salaam, Mwanza, Morogoro, Tabora, Kagera, Dodoma, Tanga, Geita pamoja na Mbeya. Dar es Salaam ndio inatajwa kama kinara kwa kuwa na idadi ya wapiga kura wengi kwa mujibu wa takwimu za INEC. Mikoa hii kwa sasa inaonekana itashambuliwa kwa wingi zaidi na wagombea wa nafasi ya urais kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwashawishi wapiga kura ili kuvuna idadi nyingi zaidi ya wapiga kura hao. Kulikoni mikoa hii kwa sasa kuendelea kuonekana kama ndiyo target ya wagombea hawa? Na nini ambacho kifanyike ili iwe ni moja ya turufu kwa mgombea ili kuzoa kura nyingi zaidi? Naitwa Nordin Selemani na hiyo ndio itakuwa mada yetu kwenye uchanganuzi kwa siku hii ya leo. Kujadili hilo tumemwalika Saidi Msonga ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana Msonga.
Asante, nashukuru.
Kwema, mambo yanakwenda siku zingali zikienda kasi.
Kwema kabisa, salama salmin.
Na hii leo pia tumeona INEC imetoa idadi ile wanasema halisi ya wapiga kura mara baada ya kupokea taarifa kutoka kule ZEC, ambayo taarifa mwanzoni na ya sasa inaonekana kuna wapiga kura kama 8,000 hivi na ushee hivi wamepungua. Wakati huu pia ndio vituo na vyenyewe vimeshawekwa hadharani idadi ya vituo ambavyo vitakavyotumika. Mikoa hii ambayo inaonekana ndio mvuto zaidi kwa wagombea kwa sababu kuna idadi kubwa ya wapiga kura, ina sumaku kiwango gani?
Inasuma kwa kiwango kikubwa kwa sababu ya kuwa tuna idadi kubwa ya wapiga kura. Kwa kweli imekuwa ni karata muhimu kwa wagombea wote, kwa sababu kila mgombea anajaribu kuangazia macho yake katika maeneo ambayo akifanikiwa kujenga ushawishi, maana yake anaweza akapata urahisi wa kuungwa mkono, na kuungwa mkono katika uchaguzi maana yake ni kuchaguliwa, na kuchaguliwa kunaweza kupelekea kumfanyia ikawa ni rahisi kuweza kuyafikia malengo yake, kwa maana kushinda uchaguzi na kuweza kuhudumu katika nafasi ambayo ameiomba kuiwania. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba hii mikoa ambayo INEC wameibainisha kwamba ina wapiga kura wengi, wagombea pia wamekuwa wakifahamu kwamba ndio mikoa ambayo wanatakiwa wawekeze nguvu zaidi, na ndio maana unaweza ukaona kwamba kampeni nyingi za ufunguzi zilifanyika katika mikoa ile ambayo inaonekana ina idadi kubwa ya wapiga kura. Na kama ulivyosema, Dar es Salaam ndio kinara wao ambao wana wapiga kura kulingana na takwimu wengi zaidi ukilinganisha na mikoa mingine yote, japokuwa yumo pia katika mikoa hiyo 10 bora. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wengi walizindulia kampeni zao hapa, japokuwa Dodoma ndio mahali walikwenda kuchukulia fomu, lakini wengi walikimbilia Dar es Salaam kuja kuanza kampeni zao. Na hivi tunavyoelekea katika dakika za lala salama, unaweza ukaona kwamba pia kuna jitihada ambayo imekuwa ikiendelea kuwekwa kwa nguvu kubwa katika hii mikoa 10. Kwa wale ambao wamezunguka katika mikoa hii katika kufuatilia masuala ya kampeni za uchaguzi zilizokuwa zikiendelea, unaweza pia ukaona hata shamra shamra za uwekaji wa matangazo zimekuwa ni kubwa sana katika mikoa hii 10. Nilibahatika kidogo kutembea mikoa michache kipindi hiki cha uchaguzi, Dar es Salaam, Tanga nimepita pia nikaona mazingira yalivyo, Morogoro, Dodoma. Kwa kweli maeneo yale yanaonekana kabisa kwamba wagombea hasa wa nafasi ya urais wamewekeza zaidi katika kuhakikisha kwamba wanawapa taarifa wananchi wa mikoa husika. Sasa hii inatuonyesha kwamba wanazipa umuhimu ama wanaipa umuhimu mikoa hii ama maeneo haya ambayo yanaonekana ina idadi kubwa zaidi ya wapiga kura, kwa sababu ukifanikiwa kushinda katika maeneo haya Ama mikoa hii yenye ushawishi, manake unakuwa umejitengenezea nafasi nzuri na urahisi zaidi wa kuweza kushinda pia katika maeneo mengine, kwa sababu baadhi ya mikoa mingine ambayo ina wapiga kura wachache ambao labda pengine pia wametawanyika katika eneo kubwa, hata wagombea huwa inawawia ngumu na inawalazimu watumie rasilimali fedha nyingi kuweza kuwafikia wapiga kura, kwa sababu italazimika wawe na idadi kubwa ya mikutano, kwa sababu wapiga kura wanakuwa wametawanyika, wako maeneo mbalimbali na ni wachache. Kwa hiyo inabidi ujitahidi kwa kadri utakavyoweza kuwafikia. Lakini kwenye maeneo haya ambayo yana watu wengi na hasa hii miji mikubwa, manake ni rahisi mgombea akija akifanya mikutano miwili mitatu anakuwa amefikia sehemu kubwa ya wale wapiga kura. Kwa hivyo inakuwa ni kama maeneo ya kimkakati ambayo watu wanaamini kwamba ama wagombea wanaamini kwamba yanaweza yakawapa wao idadi kubwa ya kura, lakini pia yanakuwa yana majimbo mengi, idadi kubwa ya wabunge, ambao pia nalo ni jambo la pili muhimu ambalo wagombea wanaliangalia, kwa sababu utaona wagombea wa nafasi karibu zote za nafasi ya urais wanapokwenda katika maeneo yao ya kampeni, basi huwa wanawainua wale wagombea wa nafasi za ubunge, wanawainua wagombea wa nafasi za uwakilishi, wanawainua wagombea wa nafasi za udiwani. Maana yake ni nini? Ni kujaribu kutengeneza mazingira ya kwamba kama kweli unawania nafasi kubwa ya kuwa rais wa nchi na utatarajia kuja kuunda serikali, ni lazima pia uwe una idadi kubwa ya wabunge na wawakilishi ambao watakuja baadaye kuwa ni sehemu ya hiyo serikali ambayo utakayokuwa unaiunda. Kwa hiyo ndio maana katika maeneo haya ambayo yana idadi kubwa ya wapiga kura imekuwa kwa kweli yana mvuto mkubwa, yani sumaku yake kama ulivyosema ina nguvu kubwa sana ya kuwavuta wagombea kuona kwamba wajikite zaidi katika maeneo hayo ili waweze kujenga ushawishi wao.
Ukiondoa Dar es Salaam, kule kanda ya Ziwa inaonekana kuna mikoa mingi sana inaingia katika hiyo orodha. Kuna Mwanza, kuna Kagera, kuna Geita. Tunaweza tukaiba kidogo pale kanda ya kati Tabora na yenyewe tukasema inaingia katika hilo eneo.
Tabora ya.
Mikakati ya kupata hizi kura hapa ambazo kwa haraka haraka unaweza ukashangaa zinakwenda zaidi ya kama kura milioni 5 mpaka 6 hivi. Mikakati yake inapaswa kuwa ipi?
Maeneo haya yenye idadi kubwa ya wapiga kura pia yanakuwa na changamoto nyingi. Ni maeneo ambayo pia yanahitaji kuangaliwa kwa umakini mkubwa sana na viongozi hawa wanaomba nafasi za kuongoza. Kwa msingi huo, maanake ni kwamba ukiangalia kwa mfano mikoa ya kanda ya Ziwa, unaangalia zile rasilimali zenyewe ambazo zinawafanya watu wajitengenezee kipato chao ziko katika maeneo gani. Kuna maeneo makubwa ya kwa mfano sekta ya madini inaligusa sana eneo la kanda ya Ziwa, lakini pia sekta ya uchumi wa bluu kwa maana ya matumizi ya maziwa, maji ya kwenye maziwa. Maanake ni kwamba tunategemea wagombea ambao watakao yaelekea maeneo hayo hasa ya kanda ya Ziwa watajikita zaidi kuangalia ni kwa namna gani watatatua changamoto katika maeneo hayo, maeneo ambayo ndio sehemu kubwa ya wakazi wanayatumia na kuyategemea kama ni msingi wa kipato chao cha kila siku. Na tunafahamu kwa mfano katika sekta ya madini kuna changamoto, japokuwa kwamba kuna wawekezaji wakubwa, lakini pia wananchi wadogo wadogo wamekuwa wakipewa fursa na serikali kuweza kufanya uwekezaji katika machimbo madogo madogo, migodi midogo midogo ambayo inachimbwa na wananchi wa kawaida. Na yako maeneo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea kugunduliwa na wananchi wamekuwa wakienda na kuanza kufanya shughuli za uchimbaji. Sasa unakuta kwamba wakati mwingine baada ya wananchi wale kuanza kufika na kufanya shughuli za uchimbaji na ikafahamika kwamba kuna chochote wanaanza kupata, ndipo ambapo hata wale wawekezaji wenye fedha kubwa huwa wanaanza kuyaangalia na kuyatamani hayo maeneo, na matokeo yake sasa wanaonyesha nia ya kutaka kuja kuwekeza. Sasa wanapotaka kuja kuwekeza kwenye maeneo hayo, huwa kunatokea mivutano baina ya wananchi ambao walitangulia katika eneo husika na kuanza kufanya shughuli za uchimbaji mdogo mdogo. Sasa kwa hiyo ni wajibu wa wagombea kuwa na majawabu ya namna gani ambavyo wanaweza wakaifanya sekta hii ikawaweza kuwajumuisha, manake kuwa accommodate wale wachimbaji wadogo wadogo, wachimbaji wa kati na wachimbaji wakubwa, kwa maana ya kwamba ni sekta muhimu ambayo uzalishaji wake wa madini unaweza ukapelekea taifa likapata mapato makubwa ambayo yakasaidia serikali kuweza kufanya shughuli nyingi za kimaendeleo na kuweza kugharamia miradi mbalimbali ambayo itakuwa imepangwa ya kuweza kuwafanyia wananchi. Kwa hivyo ni maeneo muhimu, lakini ni lazima pia yawekewe mikakati mizuri ili kusiwepo na misuguano na migongano baina ya wananchi Hususan wachimbaji wadogo na wale wakati na wale wachimbaji wakubwa. Kwa lazima kila watu waweze kuwekewa mikakati ya kuweza kufanya shughuli zao na kunufaika na zile rasilimali ambazo ziko katika maeneo yale. Lakini kama nilivyogusia pia, kanda ya ziwa ina uchumi wa bluu. Wenzetu wa Zanzibar wanaielewa zaidi hii lugha, lakini kwa sisi bara tunajaribu pia kuizungumza kwamba ni uchumi ambao unatokana na uzalishaji wa mazao ya maji. Kwa maana kwamba kuna maziwa, kuna ziwa Victoria, lakini pia tunaona hata upande wa magharibi kidogo kuna ziwa Tanganyika. Kwa hiyo unaona ni maeneo ambayo kimsingi, kwa mfano mikoa ya Kagera, Mwanza, Geita pamoja na Musoma, yote hii kuna wananchi ambao shughuli zao za kiuchumi zinategemea na mazao yanayotokea katika ziwa. Kuna shughuli za kiuvuvi zinafanyika. Kwa hivyo ni wajibu pia wa wagombea kuwa na mikakati ya kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakasaidia kufanya maboresho. Tumeona kuna jitihada ambazo zilishaanza kufanywa na serikali, kuna boti za kisasa zimegawiwa kwa wavuvi na ni miongoni mwa wanufaika ambao wamepata, lakini wavuvi wale wanahitaji kuona kwamba bado kuna mipango gani mingine, kwamba baada sasa ya kufanikiwa kuvua kwa urahisi kutokana na hivyo vifaa ambavyo wamekuwa wakiboreshewa, basi yale mazao yenyewe yanayopatikana, wale samaki, manake kwamba uhifadhi wao unakuwaje, namna ambavyo wanaweza wakachakatwa na wakaingizwa katika masoko ya kitaifa na kimataifa, ili waweze kuwa ni wenye kuleta tija zaidi kwa wale ambao wanashughulika na shughuli za uvuvi. Tunafahamu pia kuna namna ambavyo serikali inapaswa kuvutia wawekezaji zaidi, hasa wa viwanda vya usindikaji wa mazao ya ziwa, kwa maana ya kwamba samaki na mazao mengine ambayo yanapatikana huko, ili waweze kufungua viwanda katika maeneo hayo ambavyo vitawasaidia hawa wavuvi wanaofanya shughuli zao za kiuvuvi kujua kwamba yale mazao ambayo watakayoyapata kwa maana ya samaki wanaovuliwa, basi waweze kupelekwa katika hivi viwanda wakasindikwe na wakachakatwe kwa ajili ya kupelekwa katika masoko ya ndani ya nchi, lakini pia na masoko ya kimataifa, ambayo mwisho wa siku watapata faida kubwa wale wanaoshughulika na zile shughuli zenyewe za uvuvi. Kwa hiyo ni wajibu wa serikali na ni wajibu wa wagombea ambao wanatarajia kuja kuziunda hizo serikali baada ya uchaguzi kuhakikisha kwamba wanakuwa na maelezo ya kina ya kuwaeleza hawa wananchi kwamba ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakawasaidia katika maeneo hayo ya uchumi wa bluu katika eneo hilo, kuweza kuona kwamba wanasisimua na kuweza kuvutia wawekezaji kuja kuwekeza katika eneo la viwanda ili kwamba viweze kuwasaidia, kwa sababu ziko pia takwimu ambazo zinaonyesha mazao mengi yanaharibika kwa sababu watu wanajitahidi wanavua kwa wingi, lakini pia wanakosa mahala pa kuweza kuyapeleka yale mazao, na matokeo yake ni kwamba kwa kuwa ni vitu ambavyo vinachukua muda mfupi na kuweza kuharibika, basi wanajikuta kwamba baadhi ya samaki wale wanaharibika kabla ya kuweza kufika sokoni. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo ziko katika eneo la kanda ya ziwa, lakini pia ziko kule magharibi katika ziwa Tanganyika. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba wagombea katika maeneo haya, wakati wanazitafuta hizo kura nyingi ambazo zinapatikana katika maeneo hayo, ni lazima pia wawe na majawabu katika zile changamoto ambazo zinawakumba wananchi ama wanaishi nazo wananchi wa maeneo husika.
Kampeni za namna gani sasa inabidi zitumiwe na hawa wagombea ambao wanakwenda kushambulia mikoa hii ambayo tunasema imekaa kimkakati kisiasa?
Kimsingi ni kampeni ambazo zinapaswa kuwa ni kampeni zenye hoja ambazo zinaonekana wazi dhahiri shahiri kwamba zinatoa majawabu ya zile changamoto zilizopo na si tu maneno matupu, kwa maana ya kwamba wananchi siku hizi wanauelewa mpana sana. Unaweza ukawaona watu wanafanya shughuli za uvuvi, lakini kulingana na mabadiliko yenyewe ya kiteknolojia katika dunia, watu wamekuwa wakipata taarifa pia maeneo mbalimbali ya dunia, kuona wenzao wanafanya nini katika maeneo mengine, wenzao wananufaika vipi na shughuli ambazo wanazifanya na wao. Kwa hivyo unapowafuata watu hawa kwa ajili ya kwenda kuwashawishi ili waweze kukuchagua, basi lazima pia uwe wagombea, kwa maana wao wamefanya tafiti za kina za kujua changamoto zilizopo na namna gani ambavyo wanaweza wakawasaidia watu hawa ili kuweza kunufaika na zile shughuli wanazozifanya. Kama ni sekta ya madini, hiyo kwa upande wa kanda ya ziwa sawa sawa, lakini pia kama hayo mazao yanayotokana na ziwa, basi pia iweze kufahamika kwamba ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakayafanya hayo katika maeneo hayo na yakawa ni majawabu kutokana na changamoto ambazo watu wamekuwa nazo, kwa sababu maeneo mengine kama hayo yamekuwa wawekezaji wakirudi nyuma kwa sababu pengine ya ukosefu wa nishati. Mikoa kama ya Kigoma, Rukwa, wakati mwingine upatikanaji wa nishati ya umeme ni changamoto kubwa, na inawafanya hata wale wanaovua wanavua kwa kiwango kidogo kwa ajili ya matumizi ya chakula tu, kwa sababu ukivua kwa kiwango kikubwa hakuna namna ya kuweza kuwahifadhi wale samaki mpaka wafikie muda wa kuingia sokoni na kukupa faida, kwa sababu upatikanaji wa nishati ya umeme imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo ndio maana unaona Serikali wakati mwingine inajitahidi kuweza kupanua gridi ya taifa kuweza kuyafikia hayo maeneo. Lengo na mikakati ni kuhakikisha kwamba walau kunapatikana nishati ya umeme, na ikipatikana nishati ya umeme ya uhakika katika maeneo husika, maanake itawavutia wawekezaji wa ndani na wa nje kuona kwamba wanaweza wakafika katika maeneo hayo na wakawekeza katika maeneo ya viwanda ili kuweza kusaidia, na si tu kwa soko la ndani, lakini pia hata soko la nje, kwa maana ya kwamba yako mataifa ya nchi jirani ambayo na wenyewe yanapakana na ukanda wetu huu, ambao na wenyewe pia wanatarajia kwamba wanaweza wakawa ni wanunuzi wazuri wa mazao haya ambayo yakizalishwa katika kiwango kikubwa na chenye ufanisi, na mwisho wa siku tija wanapata wale ambao wanajishughulisha na hizo shughuli. Kwa lazima tafiti ziwepo za kina kwa wagombea ili wanapofika katika maeneo haya, wanapoyashambulia maeneo haya, basi waweze kuwa na majawabu. Maeneo kama mengine, labda tuseme Dodoma, mikoa kama ya Dodoma, mikoa kama ya Dar es Salaam hii ambayo tunasema kuna machangamoto yake na yenyewe pia ambazo ni nyingi. Kuna ukosefu wa ajira, kuna ni mikoa ambayo pia ina vijana wengi wasomi. Vyuo vingi vikuu vimejengwa katika miji hii, Dodoma, Dar es Salaam, Mwanza, Kilimanjaro, Mbeya.
Mbeya.
Kwa hiyo kuna wasomi wengi ambao wako mitaani na hawana shughuli rasmi za kufanya baada ya kumaliza na kuhitimu masomo yao. Kwa hiyo lazima pia wagombea wawe na tafiti za kina kuweza kujua ni kwa kiwango gani mikoa hii inazalisha idadi kubwa ya wasomi, na hata wale wasomi wengine wanaozalishwa katika mikoa mingine wanakimbilia katika mikoa hii wakiamini kwamba huku ndiko ambako wanaweza wakapata urahisi wa kupata ajira. Kwa hiyo unaona kwamba kuna changamoto kubwa ya ukosefu wa ajira. Wasomi wengi wanatembea na bahasha mpaka zinakuwa zinamalizwa na jasho, mpaka hadi vyeti vyao vinaharibika. Kwa hiyo ni lazima wagombea wawe wanajua kiwango cha changamoto iliyopo ya ukosefu wa ajira na kwa namna gani ambavyo wanaweza wao wakahakikisha swala la ajira hasa kwa vijana wanaomaliza vyuo vikuu linaweza likapatikana. Kwa sababu kwa mfano kwa Dar es Salaam hapa tunafahamu maeneo kama Kariakoo, unaweza ukaenda pale ukakutana na wamachinga wamepanga chini, lakini watu wana degree hadi 2, lakini amepanga vitu chini na ni machinga anauza, na si jambo la ajabu kwa sasa kwa Dar es Salaam. Wako machinga ambazo wana masters. Sasa watu kama hawa inawezekana zile taaluma walizozisomea zikawa ni muhimu na zinaweza zikawa ni mchango kwa maendeleo endelevu ya taifa letu, lakini kwa sababu ya ukosefu wa ajira imewafanya waende wakajiajiri katika ajira ambazo taaluma zao wanakuwa hawazitumii moja kwa moja. Wanafanya jambo ambalo litawasababisha waweze kuishi, waweze kupata pesa ya kujikimu, kuweza kula pamoja labda na makazi na yale mahitaji madogo madogo ya kawaida, lakini kimsingi taaluma zao ambazo wamezipata katika vyuo mbalimbali ndani na nje ya Tanzania zinapaswa kutumika ili ziweze kusaidia Watanzania wengine kwamba waweze na wenyewe kupiga hatua ya kimaendeleo kutokana na wenzao ambao wamefanikiwa kufika katika vyuo vikuu na kuweza kuhitimu katika taaluma zao. Kwa hiyo ni muhimu wagombea wakawa wanayatazama mambo kama hayo na hoja kama hizo na kuzifanyia utafiti wa kina, ili wanapokwenda kushambulia kwenye maeneo haya kwa kutafuta hizo kura wanazozihitaji, basi waende na majawabu ambayo yatakuwa ni sahihi kabisa kulingana na changamoto zilizopo katika eneo.
Inaonekana kuna baadhi ya wagombea walishapita kwenye baadhi ya hii mikoa, lakini wanarudi tena kwa sababu inatajwa ni mikoa ya kimkakati kwenye siasa. Wakiwa wanarudi kwa mara ya pili, wanapaswa kusema nini ambacho kitofautiane na kile cha awali, ama waendelee kukazia tu yale yale ambayo walishayasema?
Itategemeana na mazingira yenyewe, kwa sababu kama nilivyosema, kila sehemu kuna changamoto zake, na wanachotakiwa kukifanya wao ni kuhakikisha wanajenga ushawishi kwa wapiga kura. Kwa hiyo inawezekana wameshapita katika baadhi ya haya maeneo, lakini unaona kwamba katika dakika hizi za lala salama wengine pia wanajaribu kurejea mara ya pili na mara ya tatu. Kwa nini? Ni kwa sababu kwanza kwa wao inawapa unafuu wa gharama za kuweza kufikisha ujumbe kwa wapiga kura, kwa maana ya kwamba ukifanya mkutano katika eneo ambalo lina idadi kubwa ya watu, manake muingiliano na mtawanyiko wa taarifa unakuwa ni rahisi sana kuwafikia watu wengi. Kwa hiyo ina maana hata na wao wanaona kwamba ni muhimu kwao kuweza kuyarejea tena na tena haya maeneo, kwa sababu wanapata unafuu wa gharama ya kuweza kuwafikia hao wapiga kura, lakini pia kunakuwa kuna uwezekano wa kujenga ushawishi na kuwapata wapiga kura wengi sana ambao wanaweza wakasaidia katika kuwapa ushindi. Kwa hivyo sasa ni nini wanachokwenda kuwaeleza watu hawa? Hapa ndo mahala ambapo ni muhimu sana, ambapo wagombea wanapaswa kukaa wakajipanga kimkakati, kama nilivyosema kwamba ni maeneo ya kimkakati, lakini pia yanahitaji majawabu ya kimkakati Kuhusiana na changamoto ambazo wananchi wa maeneo husika wanakabiliana nazo. Tunajua bado kuna changamoto za miundombinu, bado kuna changamoto kwenye sekta ya afya, bado kuna changamoto za kimazingira, bado kuna changamoto kama hivyo za ajira tumezungumza mambo ya sekta ya afya. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo wanapaswa wayaongelee kwa mapana yake, kwa sababu maeneo ya mijini pia gharama za maisha nazo ziko juu sana kwenye kila kitu. Kwa hiyo ni lazima kuwepo na majawabu mahsusi kabisa kwamba ni kwa namna gani ambavyo kundi hili linaloishi katika maeneo ya mijini ambako gharama za maisha ziko juu wanaweza wakapewa unafuu na ahueni ya kuweza kupata unafuu wa kuweza kuishi. Na kwa kufanya hivyo na kuambiwa hayo, mipango hiyo ambayo pengine wataiona kwamba ina tija, wanaweza wakashawishika kuweza kuwachagua wagombea hawa ambao wanawafuata katika maeneo yao na kuweza kuwapa ushindi katika uchaguzi, kwa sababu ni kura zao, ni kura za muhimu, na kwa idadi yao ni idadi muhimu ambayo inaweza ikabadilisha hali ya mambo na kuwafanya wagombea waweze kufikia malengo yao ambao wameyakusudia.
Ni eneo lenye wapiga kura wengi na kwenda kunadi sera ni jambo mojawapo, lakini pia kuhakikisha kwamba unaowafikishia sera zako wajitokeze tarehe 25 na kwenda kupiga kura ni jambo jingine tena katika utulivu wa hali ya juu. Wagombea wote wanapaswa kusema maneno gani kwa hawa wapiga kura ili waone tija ya wao kuamka asubuhi na kwenda kupiga kura yao tarehe 29 ya mwezi Oktoba?
Kubwa zaidi, wanapaswa kuendelea kufanya hamasa kubwa sana ya kuhakikisha kwamba watu wanajitokeza, kwa sababu swala la kupiga kura ni haki ya kikatiba na ni jambo muhimu sana kwa kila Mtanzania, hasa yule ambaye amefikisha vigezo, kwa maana umri wa kuweza kupiga kura na amejiandikisha kwa ajili ya kupiga kura na yupo eneo ambalo ana haki ya kisheria na kikatiba kuweza kupiga kura, kwa maana karibu na kituo ambacho alijiandikishia ama anaweza akakifikia. Kwa mfano kwa Dar es Salaam, mtu anaweza akawa labda pengine alijiandikishia eneo la Magomeni, lakini akawa pengine anaishi eneo la Tabata, ikawa ni rahisi kwamba siku ya kupiga kura akatoka Tabata na akaenda Magomeni na akashiriki katika uchaguzi katika lile eneo alilojiandikishia. Kwa hiyo tunasema kwamba ni muhimu sana waendelee kuwahamasisha watu, kwa sababu tunajua katika shughuli za kimaisha watu pia wamekuwa wakihama, wakiondoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa hivyo ni lazima wajengewe ushawishi wa kutosha kwamba hii haki yao ya kikatiba ni muhimu sana wakaitumia. Na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imekuwa ikitoa taarifa na vipeperushi mbalimbali vya kuwahimiza, na matangazo mbalimbali yamekuwa yakitolewa katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Lakini pia wagombea nao wanao wajibu wa kuhakikisha kwamba na wao pamoja na wale wafuasi wao ambao wanawashirikiana nao katika kufanya kampeni, basi wanaweza kuwashawishi makundi jamii mbalimbali kuweza kuweka umuhimu wa kujitokeza kupiga kura, kwa sababu watu watakapojitokeza kwa wingi katika kupiga kura ndiko ambako kutakakopelekea kwamba hata yule kiongozi anayechaguliwa, anapochaguliwa na idadi kubwa ya watu, manake ataona anayo dhima ambayo ameibeba ama amebebeshwa dhamana ya kuwatumikia wale ambao wamemwamini na kuweza kumchagua kwa idadi kubwa ya kura. Kwa hiyo nadhani ni jambo muhimu sana kwa wagombea kuweza kuwahamasisha vilivyo wapiga kura wengi waweze kujitokeza kuitumia haki yao ya kikatiba ya kupiga kura. Lakini pia ni muhimu pia kuwasisitiza kwamba zoezi la uchaguzi ni zoezi ambalo ni la kisheria na limepangiwa taratibu zake. Kwa hivyo kuna taratibu ambazo zimekuwa zikitolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na wao kama wagombea wanayo sababu ya kuweza kuyaeleza haya kinagaubaga kwa wapiga kura kwamba muda gani wanapaswa wafike katika vituo, namna gani wanapaswa kuhakikisha kwamba wawe na utulivu ili waweze kushiriki zoezi hili, na baada ya kupiga kura pia wanatakiwa waelekee wapi ili kuweza kukaa pia kwa utulivu na kuweza kusubiri taratibu zingine za kufanya majumuisho na mahesabu na baadaye kutolewa kwa matokeo. Basi haya yote haya ni ya muhimu sana kuweza kuwaeleza wapiga kura, lakini pia wanapaswa wajipange wao kama wagombea kuhakikisha kwamba wanakuwa na idadi kubwa ya wasaidizi kwa maana ya mawakala ambao watakuwepo katika vituo. Haya ni mambo ambayo yanapaswa yaandaliwe katika hizi dakika za lala salama, kwa sababu kwa tunaofuatilia hizi chaguzi mara nyingi wagombea wamekuwa dakika za mwisho kabisa, pengine siku mbili tatu kabla ya uchaguzi ndo wanakumbuka kwamba wanapaswa kuandaa mawakala ambao wanapaswa kukaa katika vituo. Matokeo yake hao watu wanaoandaliwa katika mfumo wa zimamoto, hata hivyo vituo vyenyewe baadaye ile siku ya kupiga kura wanakuwa hawajui vituo viko wapi, na yanaanza kutokea malalamiko Kwamba vituo vimebadilishwa, kuna vituo vimewekwa maeneo ambayo sisi hatuyafahamu, ama sisi tumekwenda katika eneo ambalo watu walikuwa wanajiandikisha kwa ajili ya kupiga kura kwenye ofisi ya serikali ya mtaa, lakini siku ya kupiga kura kituo sio pale kwenye serikali ya mtaa, kituo kiko eneo jingine, na watu hawajafahamu kwa sababu wametafutwa katika dakika za jioni kabisa. Kwa hiyo ni vema kabisa hizi taratibu zikaanza kuandaliwa mapema. Hivi sasa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imeshatoa idadi ya vituo vya kupiga kura na maeneo vilipo. Kwa hiyo ni lazima sasa na wao waanze kuwaandaa watu wao ili kwamba uchaguzi unapofanyika basi huo ni uchaguzi wa amani, uchaguzi wa utulivu, na taratibu zingine zote ziweze kufanywa, mawakala watimize wajibu wao na wasimamizi watimize wajibu wao, mwisho wa siku na wananchi watimize wajibu wao wa kujitokeza na kupiga kura, na matokeo yaweze kutangazwa katika mazingira ya amani na utulivu. Hili nalo ni sehemu ambayo naamini wagombea wanao wajibu katika dakika hizi za mwishoni mwishoni kuhakikisha kwamba wanalisimamia na kulifanyia kazi.
Naam, maneno ya kwake Saidi Msonga akimaliza namna hiyo kuwakumbusha kila mmoja wajibu wake, ikiwemo wagombea, kuwakumbusha wapiga kura wajitokeze kwa idadi inayostahili toshelezi siku ya tarehe 29, lakini pia kuhakikisha kwamba swala la amani na kuwepo. Na leo INEC imetoa idadi ya vituo vya kupigia kura ambako kuna vituo 98,895 ambavyo 97,348 ni kwa upande wa Tanzania bara na 2547 ni kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Maana yake ngoma imeiva, mambo yamekucha, na kila Mtanzania sasa akishe kiparata chake kipo sehemu sahihi tarehe 29 kwa wingi kwenda vituoni ili kupiga kura. Nikushukuru sana Saidi Msonga.
Asante sana.
Naam, kwa nukta ndo nafikia tamati ya Uchanganuzi kwa siku ya leo. Naitwa Nurdin Selemani, nikutakie tu usiku usio na bugdha, panapo majaliwa tena tukutane tena kesho. Kwa heri.